Mama yetu kwa neno. Karibu mama.
Mungu mtakatifu, kimbilio la maisha yangu. Mungu mtakatifu, kimbilio la watakatifu. Mungu mtakatifu, tumaini la moyo wangu. Katika safari zangu nimekuona ukinilinda, hakuna mwingine kama wewe, watosha Bwana. Tegemeo letu, tumaini la moyo wangu. Ulimfufua Lazaro siku nne kaburini. Yesu ni ngao la wale wanaolia. Yesu ni kimbilio la wale wanaohuzunishwa. Yesu ni kimbilio la wale hawana msaada. Mungu we Bwana Yesu, kimbilio langu. Yesu we Baba yangu, tumaini langu. Yesu we Mungu we mfariji wangu. Kuna mwingine kama wewe, e Mungu. Kuna mwingine kimbilio, kimbilio. Kuna mwingine tumaini na watumaini wanaolia wewe ko upande wao, wanaoachwa wewe huwakusanya. Haleluya Bwana, watosha. Baba, katika jina la Yesu tunashukuru, tunasema asante. Acha tusome neno lako kwa sababu tumepata kibali na neema ya kusimama tena mbele ya kondoo zako. Jina lako lipewe sifa na litukuzwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru Mungu nimepata muda mzuri wa kusimama mbele yenu. Nashukuru tena watumishi wa Mungu wa karibu kwa kunikaribisha. Haijalishi hatujajuana sana, lakini nimeona upendo wenu na namna mnazidi kunisaidia kunilelea ubinti wangu. Mimi naitwa Laheri nabisheko Deborah. Kiniita Deborah sawa, kiniita Raheli, kiniita Recho, kiniita Rashele sawa tu. Jina hiyo nalo lilikuwa humo mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sababu kwenye nilipita Mungu amenilinda na Mungu amenisaidia. Leo tumeonana, ni vizuri kwa sana. Mimi nimefika Lubumbashi, njoo mara ya kwanza mimi nafika huku. Tusome neno la Mungu kidogo tu hapa kwa sababu ya kukomboa muda. Tunasoma Mezali ya 118, sijui mtasema na Kifaransa juu mimi nazoea Kiswahili sana. Zaburi ya 118 na huku ni hivyo hivyo. Zaburi ya 118. Na mimi nasema hivyo hivyo. Sawa, nidhania kama ndawapoteza. Mstari wake wa 8. Mstari wake wa 8. Biblia nasema hivi, ni heri kukimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kukimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Maana kuko neno mbili, wanadamu wakuu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia watu. Ukitembea na watu wanakuacha barabarani. Ukitembea na watu hautafika fasi. Amen. Ukitembea na mtu hata kufikisha kwa sababu ni mtu, atakuchoka tu. Lakini ukitembea na Bwana, ukitembea na Yesu hakuachi. Kwenye shida mko naye. Amen. Sasa ni heri kukimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Hata mtu ni mkuu, yeye tu ni mwanadamu. Ana ile kiungo cha wanadamu, ana ile damu ya mwanadamu, hata ni mkuu. Ukitegemea ndugu yako ni mwanadamu, lakini ukitegemea Bwana, ukikimbilia Bwana, hata ndugu yako alikuwa na roho ngumu, wewe unakimbilia Bwana, ataenda kugusa ule ndugu, Mtu alikuwa na roho ngumu, yeye Bwana atatangulia. Ndio vile Daudi akasema hivi, wakati Daudi alikosa kumwambia kama Abu ule mtumishi wake generali mwako analinda kikosi cha nchi, akamwambia hesabia taifa, akaanza kuhesabia Israeli. Sana anaanza kuhesabia Israeli, Mungu akamwambia umenikwaza. Na hivi umenikwaza, umeenda hesabia nani watu wangu, sikukuruhusu uhesabie, nataka nilete sasa pigo. Akamwambia nataka nilete pigo, utachagua. Akasema na niruhusu kwanza jeshi lingine la nchi nyingine liwapige, ama nilete tauni nianze kuwa mwenyewe. Amen. Ama nilete njaa iwapige miaka 7 mkono. Daudi alinama akasema, nikiwaambia Mungu ruhusu batupige vita tupige. Je, nchi zingine zitupiganisha watasema Israeli tunawaambia hawawezaki. Nikisema njaa ikuye ifike hapa, njoo sasa, njoo hapa. Kumbe niache Mungu yeye peke, nimwambie wewe peke anza tupiga. Kwenye huruma yako itaishia, utatuhurumia. Heri kukimbilia Bwana kuliko kukimbilia wanadamu. Akaambia Bwana wewe shuka wewe mwenyewe basi. Huwa sasa wewe mwenyewe. Kwa hiyo utaona huruma yako inaishia, basi tuwe basi wewe mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema sasa malaika alishuka. Iko naenda naua watu. Basi wakafa wengi. Wakati anataka aelekea Yerusalemu, Mungu akagairi, Mungu akahurumia. Akasema yatosha, achia hapo. Daudi akapumua akasema asante Yesu. Ndio maana nilisema sitakimbilia watu, sitaambia watu, ndio pigo lako litokea kwa watu watanidharau. Amen. Uko unatafuta kutokudharaulika na watu. Uwe unatafuta hiyo juu kidogo, ukidharaulika na watu hautaendelea. Wewe unakimbia kudharaulika na watu. Daudi alikimbia kudharaulika na watu. Akasema watatudharau. Watasema Israeli hawana Mungu. Angalia maraba amepigwa. Jeshi fulani limewapiga, nchi fulani imewapiga. Watu wanatoka Misri wanakuja wanauana, lakini wamepigwa mchana hapa. Daudi akasema sitaki madharau, piga wewe mwenyewe. Na tukikufa kufa hawatajua tunakufa na nini. Watawaza magonjwa iliingia Israeli ikaanza kuua watu. Na hawakujuaka walikufa na nini. Lakini ilikuwa pigo. Heri kukimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Heri kukimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu, hata kwenye kazi yako, hata kwenye shule zako. Wewe unatumainia Bwana. Wewe unajua Bwana ndiye mkuu kuliko vyote. Jua akitangulia mbele. Niambiaka watu hivi. Pale hapata kupokea. Pale wanakuwa. Nasema kama mbingu hazitaki na naenda kamie makanisa na mie nasema naenda kanaambia Mungu kama hutaki bakatale. Basi nipokee. Amen. Bakatale Mungu kama hutaki funga kwa mlango. Na kana fungwa. Kama nataka uwezo kufunga. Hauwezi kukatala mbingu zishataka. Heri kukimbilia wana Mungu kuliko wanadamu. Utafangala lakini wewe utanipokea tu, utanipokea tu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tuwe hivyo, tumkimbilie Bwana. Tuachane na madhambi, tuachane na vingine, tukimbilie tu Bwana. Yeye ndio mkubwa. Na Mungu ukimkimbilia, Mungu atakuwa anataka kupanda kukichwa, anapiga kafungu, wewe nyamaza kwanza hapo, tulia hapo. Unataka kugusa mtumishi wangu. Kinywa kinafungwa kwanza na huyo mwana nyamaza. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unakimbilia Bwana, Mungu hapendaki wa kufanya kidole kumutu. Hapendake, manake wao tukimpenda ukachana na dhambi zako amtumainia. Atakuwa anataka kishota kidole wako kimya. Mbingu zinasema zenyewe unataka kugusa nini? Kwa sababu yeye ndio kingo yako na huyo hana msaada. Msaada wake ni mie tu. Mungu atusaidie sana. Tumkimbilie Bwana, tuachane na madhambi. Ulienda mdhambi siku nyingi ya kupata faida. Watu wamwe wanasema ulisoma sana ili utembee, kusoma. Lakini kwa sababu nilikamata Yesu nikamweka moyoni, nikasema natembea na Yesu mpaka kieleweke. Na wakati nisema natembea na Yesu, na Yesu akasema na mimi niko na wewe, tutatembea mpaka tufike fasi. Na kweli kona ninapasua njia.
Niliingia kule makorona. Sasa uko najiuliza vile unasema hivi, huyu mama sasa wakati wa corona, nasema mimi siko corona, mimi naenda Malawi. Kule watakubalia kwa kupiga shindano, kwa nikasema kupiga shindano sipigi, mimi naenda Malawi. Na nikaenda. Nimekaa kule, nimerudia, ninakuwa Mzambia naingia humo. Natoka siku ya kwanza, siku ya pili wanatangaza sheria. Mgeni mwenyewe kwa humu na watu wapigwe mashindano. Nisikia bali andamana kwa natomboka, hakuna vya vile rais unakuwa nini? Na mimi nishatoka hapo. Huyo ndiye Mungu. Tembea na Mungu atakuwa kuepusha vimoya. Kimbilia Bwana, hapana watu. Shida zako zielezee Mungu. Acha kunungunikia fulani anionake hako anijuake. Wende kwa Mungu atakujua. Mungu akubariki na Mungu abariki maneno yake. Amen.
Amina. Biblia inasema na tunasikia yale ambayo Mungu amezuia mataifa, kila mtu amesikia. Mungu abariki mhubiri wetu kwa leo aliyotufikishia hapa.
Amen. Asante.
Amina. Tunafika wakati mzuri wa kusikia matangazo na kuleta matoleo yetu. Tunakaribisha evangeliste wetu kwa matangazo.
Amena. Amen. Amen. Kweli tunashukuru moderateur na tunashukuru mama yetu.
Asante.
Mungu awabariki, tumekuwa hapa mapema.
Asante. Ndio.
Amena. Na kweli leo ni vendredi, na wale vendredi tuko na kiti hapa 16h30. Ba mambo ba mingi, ba Wakristo ba mingi wanazoea sana madimanche. Dimanche bahubiri ba mingi wanakuwa kuwa conclure tu ilipita msemeni. Kumbe tuanze jikaza sana